Hapa ni jijini Arusha na kinachoendelea hapa ni ufunguzi wa mkutano huu wa wadau wa utalii kutoka katika mataifa mbalimbali ambao unafanyika hapa jijini Arusha. Waziri Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa ndiye mgeni rasmi katika mkutano huu. Wakati wa ufunguzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu amesisitiza umuhimu wa Tanzania kuendelea kutunza vivutio vya asili na kuhakikisha kwamba vinaendelea kuwa na tija Tanzania na duniani kwa ujumla.
Ndugu washiriki, Tanzania inajivunia kuwa miongoni mwa nchi zilizobarikiwa kuwa na vivutio vya utalii vya asili na visivyokuwa vya asili ambavyo huvutia watalii wengi kutoka duniani kote. Vivutio hivyo ni pamoja na uwepo wa mlima Kilimanjaro ambao uko nchini Tanzania, ambao ndio mlima mrefu zaidi barani Afrika. Mlima huu wa Kilimanjaro unaweza kuuona popote kutumia vyombo mbalimbali vya kielektroniki, ila kuupanda lazima uje Tanzania nyumbani. Pia tuna hifadhi ya taifa ya Serengeti inayosifika kwa idadi kubwa ya wanyama ikiwemo nyumbu wanaohama, wildebeest migration. Lakini pia tuna hifadhi ya eneo la Ngorongoro ijulikanayo pia kama bustani ya Eden ya Afrika. Lakini pia tuna visiwa vya marashi ya karafuu vilivyoko kule Zanzibar vyenye fukwe nzuri za kuvutia zenye mchanga mweupe zilizoko pwani ya mwambao ya bahari ya Hindi. Na Tanzania ina watu walio wakarimu kutoka makabila zaidi ya 120 yenye mila na tamaduni mbalimbali, lakini wote hawa wanaunganishwa na lugha ya Kiswahili.
Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Balozi Pindi Chana naye akazungumzia hatua iliyofikiwa katika kuhakikisha kwamba utalii wa Tanzania unaendelea kushika kasi.
Tumelenga kuwajengea uwezo wataalamu wetu wa masuala ya masoko na utalii kutoka katika sekta ya umma na binafsi ili kuwawezesha kuendelea kutangaza nchi yetu ipasavyo.
Wadau kutoka mataifa mbalimbali nao wakazungumzia mkutano huu na namna ambavyo utalii unaweza ukaendelea kuboreshwa ndani na nje ya bara la Afrika.
This is my first time in Tanzania, unfortunately, but the country's status as a destination is well known and, as I now see for myself, well deserved. Like so many people all around the world, I learned a lot about the country through the president's own marketing project, Tanzania, the Royal Tour. In fact, an incredible 450,000 international tourists have visited since the launch of the project. I'm happy to be among them, to see for myself the nature, the culture, and of course, to experience the warm hospitality of the land of Uhuru na Umoja, freedom and unity. I also thank all ministers who have been able to join us today. You show the African tourism is united, determined and ready for the future. Dear friends, dear brothers and sisters, as you know, the pandemic hit tourism hard. But tourism in Africa has a long history of bouncing back. It has shown its resilience again. Many destinations are reporting strong arrival numbers. But, dear friends, we must look beyond just the numbers. Last week we celebrated World Tourism Day around the theme of rethinking tourism. Now is the time to back the sector, economically and politically, and allow it to deliver on its potential.
Kutoka hapa jijini Arusha, jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.